Yes, karibu sana. Leo ni siku ya kwanza kikosi cha Simba kinacheza mchezo wake wa kwanza wa kirafiki wakiwa nchini Sudani, ambako huko watacheza mechi mbili za kirafiki. Mchezo wa kwanza ni leo dhidi ya Asante Kotoko, mchezo ambao utapigwa kuanzia majira ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Kikosi cha Simba ambacho kipo kule nchini Sudani kina wachezaji 20 pekee. Itakumbukwa wachezaji 9 wengine ambao Simba itawakosa ni pamoja na Aishi Manula, Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Kenneth Juma, Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Kibu Denis pamoja na Habib Kyombo. Hawa ni wachezaji walioitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania ambayo pia siku ya leo inashuka dimbani kuvaana na Uganda Cranes kwenye michezo ya kufuzu CHAN, yani michuano ile Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani. Sasa hapa tunatazama kikosi cha Simba kinachoweza kuanza kwenye mchezo wa hii leo dhidi ya Asante Kotoko. Itakumbukwa mashindano haya maalum ambayo Simba imealikwa na klabu ya Al Hilal ya kule Sudani yalianza kwa mchezo wa kwanza ambapo Al Hilal ilipocheza na Asante Kotoko alitoa kichapo kizito cha mabao 5-0. Hii leo mambo yatakuwaje kwa mnyama, naye atatoa dozi, lakini kikosi kutokana na wachezaji ambao wameenda mpaka hivi sasa na wapo na timu kule Sudani. Ukiachilia mbali kile ambacho amekiongea kocha wa Simba Zoran Maki kuhusu El Capitano John Raphael Bocco akisema kwamba ni mchezaji ambaye yeye anaona atacheza kwenye mechi hizi mbili za kirafiki kwa sababu hakuwa na fitness nzuri, hivyo kama atakuwa fiti kwenye mechi hizi mbili za kirafiki basi itampa wakati mzuri zaidi wa kuwa na kikosi kipana cha kupanga pindi atakaporudi na kuwa na machaguo mengi kwenye eneo la mshambuliaji wa mwisho pale mbele. Golini ni Ali Salum, huyu ni golikipa namba 3 wa kikosi cha Simba. Kaka zake wawili Beno Kakolanya na Aishi wote wapo timu ya taifa. Kwa hiyo yeye namba 3 ndio ambaye inabidi acheze kwenye mchezo wa hii leo. Wakati beki ya kulia ni Israel Patrick Mwenda, beki huyu kitasa ambaye anachuana vilivyo na Shomari Kapombe. Beki za katikati hapa ni Henoki Nonga Baka Varane na Mohamed Ouattara. Ni pacha ambayo kocha anaendelea kuipa mechi nyingi zaidi kuona ambavyo inaweza kumsaidia huko mbele. Huku Mtuchuma yeye amekuwa hapati nafasi mara nyingi, na kuna tetesi kwamba ameandika barua anataka kuondoka kutokana na kukosa nafasi. Je, kweli ataondoka ama mambo yatakuwaje, ama ni tetesi tu kama ambavyo siku zote zimekuwa zikiongeleka mitaani? Basi tusubiri na kuona dirisha itakapofungwa tutajua kama ataendelea kuwepo kwenye kikosi cha Simba. Beki ya kushoto ni Gadiel Michael Kamagi ambaye kwenye pre-season alikuwa na wakati mzuri, lakini aliporudi mwenye namba yake Mohamed Hussein Zimbwe Jr, basi yeye ikabidi ampishe kwenye mechi za ligi na ile ya ngao ya jamii ambayo Simba ilicheza na klabu ya Young Africans. Kwenye eneo la kiungo leo hapa unakutana na Sadio Kanouté, lakini pia Victor Akpan katika eneo la ukabaji. Utakumbuka Mzamiru hayupo, Jonas Mkude hayupo, kwao wanabaki Sadio Kanouté, Victor Akpan, lakini pia Erasto Edward Nyoni, mwamba huyu ambaye ni kiraka kweli kweli, mweke popote tu pale yeye basi anakipiga. Kwa hiyo kwenye eneo la kiungo wanaanza Sadio Kanouté pamoja na Victor Akpan mkongwe akiwepo kwenye benchi pale kusubiri kitakachotokea. Eneo la viungo wa juu hapa ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Pape Ousmane Sakho akitoka winga moja, lakini pia Peter Banda akitoka winga nyingine ya pili, huku kwenye eneo la ushambuliaji pengine kwa mara ya kwanza leo tunaweza tukaona mzungu akipewa dakika nyingi zaidi na za kuanza kwenye kikosi cha Simba, Dejan Djordjevic ama Moses Phiri ambaye amekuwa akipewa nafasi kwenye mechi kadhaa zilizopita za kuanza kwenye kikosi. Na benchi pale wapo hao kina Moses Phiri kama ambavyo nimekutajia, lakini pia Nelson Okwa, Augustine Okrah, wote hawa ni wamba kweli kweli na ni wa moto kweli kweli. Kwa hiyo Ndani ni mtiti, lakini pia nje ni mtiti haswa katika kikosi cha Simba. Tutaendelea kupa update zote mpaka muda wa mechi saa 2 kamili za usiku, basi tutakujuza kile ambacho kitatokea. Endelea kuwa nasi kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa.